Kampuni ya magari yaendayo haraka UDART imepokea mabasi mapya 70 yenye uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 100, tofauti na magari ya awali yaliyoletwa katika awamu ya kwanza ambayo yana uwezo wa kubeba abiria wasiozidi 100. Kampuni ya UDART imepokea mabasi hayo katika bandari ya Dar es Salaam, ambapo imesema ujio wa mabasi hayo unaongeza ufanisi zaidi katika kutoa huduma pamoja na kuzalisha ajira mpya. Tupate taarifa zaidi.
Baada ya kuwasili kwa mabasi hayo mapya, UDART wanasema kwa sasa usumbufu kwa abiria utapungua kwa kiasi kikubwa na kurahisisha shughuli za usafirishaji wa abiria jijini Dar es Salaam, kama anavyoeleza mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Charles Nawe.
Kwa kuleta mabasi haya 70, abiria wetu watapata nafuu zaidi na sisi mabasi yetu yataacha kuchakaa kwa uharaka, kwa sababu tulikuwa tunabeba kupita kiasi. Unapobeba kupita kiasi, magari yetu yana ile depreciation inakuwa ni ya haraka zaidi. Badala ya basi kukaa miaka 8, inabidi likae labda miaka 4.
Katika hatua nyingine, Nawe akaeleza tofauti ya ubora uliopo kati ya mabasi mapya na ya awali.
Kuna vitu ambavyo tulivikuta kwenye mabasi tuliyotengeneza mwanzoni ambavyo havikuwa, kuna changamoto kwa sababu unapotengeneza kitu especially ni mazingira tofauti na yanakotengenezwa. Kwa mfano, tumepata changamoto kubwa sana magari kuchemsha, kwa sababu barabara zetu zina vumbi, zina takataka. Gari inapotembea inavuta kuna air suction inafanyika huko nyuma kwenye engine, kwa sababu kuna upepo inatakiwa upite kwa ajili ya kusafisha nani, kupoza. Sasa kutokana na ile design ilivyokuwa, hilo tumeliaddress kwenye hizi gari ambazo tunazishusha sasa hivi.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya magari yaendayo haraka UDART Charles Nawe amesema mabasi hayo yataendelea na ruti zilizopo hadi pale watakapoanzisha nyingine. Mpaka sasa kampuni ya UDART na jumla ya magari 210 huku yanayohitajika yakiwa ni 305.